Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuseme nini zaidi ya kukushukuru? Asante kwa uaminifu wako katika maisha yetu. Asante kwa matendo yako makuu ambayo unaendelea kuyadhihirisha katika maisha yetu. Asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa jioni hii nzuri ambayo umetupa kibali cha kuweza kuiona. Nasi tunashuka na kunyenyekea chini ya mkono wako wenye nguvu. Tunashuka na kunyenyekea chini ya kiti chako cha rehema. Tunashuka na kunyenyekea chini ya kiti chako cha neema, tukiomba e Bwana, ile neema yako ukaifunue kwa upya katika maisha yetu. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha. Tunatambua uwepo wako, tunatambua nguvu zako, tunatambua uaminifu wako. Tunakukaribisha e Bwana, katika jina la Yesu, uwe pamoja na sisi. Utufungulie akili zetu tupate kuelewa na maandiko na yale mapenzi ya Mungu ambayo ameyakusudia katika maisha yetu. Mungu, ninaomba ukapate kuyadhihirisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaomba, amen. Ujumbe ambao Mungu amenipa, ambao tutaenda nao kwa siku hizi nne, una kichwa kinachosema maombi ya kushinda vita ya nyumba ya baba yako. Maombi ya kushinda vita ya nyumba ya baba yako. Kichwa cha somo ambacho tutaendelea nacho, na leo ikiwa ni siku ya kwanza au mfululizo wa kwanza, una kichwa kinachosema maombi ya kushinda vita ya nyumba ya baba yako. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 12. Mwanzo sura ya 12 mstari ni ule wa kwanza. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza, maandiko yanasema hivi: Bwana akamwambia Abram, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, na uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia zitabarikiwa. Na katika wewe jamaa zote za dunia zitabarikiwa. Tunapoanza somo hili, ninataka nikupe mambo machache ya msingi, na ni somo la maombi na sio maombi ya kawaida, ni maombi ya vita. Na katika maombi ya vita yuko anayetushindia ambaye ni Kristo Yesu. Na tunapoingia katika maombi haya, tuingie katika ujasiri wote kabisa, maana maandiko yanatuambia, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kwamba tukiomba lolote sawa sawa na mapenzi yake tunajua ya kwamba atusikia. Na kama tunajua kwamba atusikia, basi tunazo haja zote tunazomuomba. Kwa hiyo tunapoanza somo hili, ninataka niweke kiu ndani ya nafsi yako, ninataka niweke kiu ndani ya moyo wako ya kutembea kifua mbele kwa ujasiri, ukijua hakika ya kwamba yule Yesu aliyeshinda mauti, aliyeshinda msalaba, aliyeshinda kifo na kaburi, ndiye Yesu ambaye anaenda kutupigania katika hii vita ya nyumba ya Baba. Bwana asifiwe sana. Sasa niliposoma maandiko haya, nilikuwa na maswali ambayo nataka nikushirikishe. Swali la kwanza, kwa nini Mungu amtake Abraham atoke kwenye nyumba ya baba yake? Kwa nini Mungu amtake Abraham atoke kwenye nyumba ya baba yake? Hili ni swali la kwanza ambalo nilijiuliza. Kwa nini Mungu amtake Abraham atoke kwenye nyumba ya baba yake? Na swali la pili ambalo nilijiuliza na nataka nikushirikishe na wewe tunapoanza somo hili ni hili: Mungu aliona nini kwenye nyumba ya baba wa Abraham? Mungu aliona nini kwenye nyumba ya baba wa Abraham? Mungu aliona nini kwenye nyumba ya baba wa Abraham? Swali la tatu ni hili: kwa nini Mungu asubiri Abraham atoke kwenye nyumba ya baba yake? Kwa nini Mungu asubiri Abraham atoke kwenye nyumba ya baba yake ndipo ambariki? Kwa nini Mungu asubiri Abraham atoke kwenye nyumba ya baba yake ndipo ambariki, amfanye kuwa taifa kubwa na kulikuza jina lake? Kwa nini? Kwa nini asubiri mpaka atoke kwenye nyumba ya baba yake ndipo ambariki, amfanye kuwa taifa kubwa na kulikuza jina lake? Kwa nini Mungu asimbariki Abraham akiwa bado anakaa katika nyumba ya baba yake? Kwa nini baraka za Mungu, kwa nini kuinuliwa na Mungu kuwe conditional? Kwa nini baraka za Mungu ziwe na masharti kwamba ili nikubariki toka kwanza kwenye nyumba ya baba yako? Kwa nini iwe hivi? Bwana asifiwe. Na swali la nne ni hili: ni siri gani imejificha kwenye nyumba ya baba?
Ni siri gani imejificha kwenye nyumba ya baba? Swali la nne ambalo nilimuuliza Roho Mtakatifu na nataka nikushirikishe na wewe pia upate nafasi ya kumuuliza Roho Mtakatifu katika nafasi ulio nayo. Ni siri gani imejificha kwenye nyumba ya baba? Ni siri gani imejificha kwenye nyumba ya baba? Bwana asifiwe. Sasa nataka nikupe maana kama nne hivi nyepesi sana ambazo zitakusaidia kuelewa, zitatoa mwongozo wa mahali tunapoelekea katika somo hili. Maana ya kwanza, nini maana ya nyumba ya baba? Nyumba ya baba maana yake nini katika ulimwengu wa roho? Maana ya kwanza, nyumba ya baba ni msingi wa kiroho, ni msingi wa kiroho uliowekwa na baba aliyekuzaa. Ni msingi wa kiroho uliowekwa na baba aliyekuzaa, wenye nguvu ya kukufanya uwe jinsi ulivyo, wenye nguvu ya kukufanya uwe jinsi ulivyo na uwe na maisha ulionayo. Ni msingi wa kiroho uliowekwa na baba aliyekuzaa, wenye nguvu ya kukufanya uwe jinsi ulivyo na uwe na maisha ulionayo. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili ni hii. Nyumba ya baba maana yake ni msingi wa kiroho ambao baba aliyekuzaa ameurithi kutoka kwa baba zake. Nyumba ya baba maana yake ni msingi wa kiroho ambao baba aliyekuzaa ameurithi kutoka kwa baba zake. Bwana asifiwe. Sasa ninaposema ameurithi kutoka kwa baba zake, ina tofauti na ningesema ameurithi kutoka kwa baba yake. Kama ameurithi kutoka kwa baba zake, maana yake anazungumziwa mtu zaidi ya mmoja. Maana yake anaweza akawa ni babu wa baba yako, lakini pia inaweza ikaenda zaidi ya hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Amen. Maana ya tatu, nyumba ya baba maana yake ni msingi wa kiroho uliowekwa na baba yako. Ni msingi wa kiroho uliowekwa na baba yako unaokuunganisha na madhabahu, unaokuunganisha na madhabahu na miungu aliyoirithi kutoka kwa baba zake. Maana ya tatu ni hii, ni msingi wa kiroho uliowekwa na baba yako unaokuunganisha na madhabahu na miungu aliyoirithi kutoka kwa baba zake. Ni msingi wa kiroho uliowekwa na baba yako unaokuunganisha na madhabahu na miungu aliyoirithi kutoka kwa baba zake. Maana ya nne na ya mwisho ambazo tutakuwa tunazipitia katika somo hili moja baada ya nyingine. Maana ya nne ya nyumba ya baba yako ni hii. Nyumba ya baba maana yake ni mahali ulipozaliwa, ni mahali ulipozaliwa, mahali ulipozaliwa au ulikotokea. Ni mahali ulipozaliwa au ulikotokea, penye ardhi au nyumba inayomilikiwa na baba aliyekuzaa. Penye ardhi au nyumba inayomilikiwa na baba aliyekuzaa au aliyoirithi kutoka kwa baba zake. Ngoja nirudie. Nyumba ya baba maana yake ni mahali ulipozaliwa au ulikotokea, penye ardhi au nyumba inayomilikiwa na baba aliyekuzaa au aliyorithi kutoka kwa baba zake. Ni mahali ulipozaliwa au ulikotokea, penye ardhi au nyumba inayomilikiwa na baba aliyekuzaa au aliyorithi kutoka kwa baba zake. Bwana asifiwe. Ninajitahidi kwenda polepole ili kuweka msingi, ili tutakapoanza kupandisha tofali twende vizuri. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikupeleke kwenye kitabu cha Ezekieli. Kuna jambo nataka nikuonyeshe hapa. Ezekieli sura ile ya 22. Ezekieli 22 mstari ni ule wa 30. Maandiko anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, isije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Maandiko anatuambia Mungu anatafuta mtu, na siku zote Mungu anapotaka kufanya jambo katika eneo, anapotaka kufanya jambo katika familia, anapotaka kufanya jambo katika mtaa, anapotaka kufanya jambo katika nchi, kitu cha kwanza anachokifanya anatafuta mtu. Kwa sababu Mungu alipomuumba mtu, moja ya nia na madhumuni yake ni kumfanya yule mtu awe mwakilishi wake katika dunia hii. Na kwa sababu huyo mtu amefanyika kuwa mwakilishi wa Mungu katika dunia, Chochote kile ambacho Mungu anataka kukifanya katika dunia lazima akifanye kwa kupitia mtu aliyemweka katika hiyo dunia. Tunaenda pamoja? Sasa maandiko yanasema, nami nikatafuta mtu atakayelitengeneza boma. Sasa mimi na wewe tupo katika bara la Afrika na tunaishi katika nchi ya Tanzania. Na kama tunaishi katika bara la Afrika, ili neno boma kwa tafsiri niliyoipata nyepesi sana, neno boma maana yake nyumba. Bwana asifiwe. Ukisikia boma la fulani, maana yake ni nyumba ya fulani. Tunaenda pamoja? Amen. Maana yake huyo anahitajwa kwamba hili ni boma la mzee fulani. Maana yake huyo mzee ndiye mkubwa katika hiyo familia au ndiye mkubwa katika huo ukoo, lakini pia anayo mamlaka katika familia, anayo mamlaka katika ukoo, au anayo mamlaka hata katika ulimwengu wa roho katika hilo eneo. Sasa maandiko yanasema, nikatafuta mtu atakayeenda kutengeneza boma. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vimebomoka katika nyumba, kuna vitu vimeharibika katika nyumba, kuna vitu vimekufa. Sasa Mungu anapotaka kuachilia matengenezo, kitu cha kwanza anatafuta mtu. Na somo hili linapokuja katika maisha yako, linakuja ni kwa sababu Mungu amekuchagua. Katika familia yako kuna nyumba, mahali unapotokea kuna nyumba, na Mungu amekuchagua wewe ili usimame mbele za Bwana, ili utumie mamlaka ambayo amekupa kupitia Kristo Yesu, uende ukalete mabadiliko ambayo yataleta amani katika nyumba yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja? Sasa kama umefuatilia hizi tafsiri nilizokupa, utaona tafsiri ya kwanza, ya pili na ya tatu zote zinazungumza habari ya msingi. Sasa nataka nikupe kwa uchache, halafu tupate nafasi ya kumshukuru Mungu. Msingi maana yake nini? Msingi maana yake nini? Msingi maana yake ni kitu kinachobeba jengo zima. Msingi ni kitu kinachobeba jengo zima. Mtu yeyote anayetaka kujenga nyumba, kitu cha kwanza anachokifanya ni kutengeneza msingi. Na kazi ya msingi ni kujenga kila kitu kilichoko juu. Maana yake kama unajenga nyumba, kazi mojawapo ya msingi ni kwamba msingi utabeba tofali, msingi utabeba bati, msingi utabeba kenchi, msingi utabeba furniture zitakazoingizwa katika ile nyumba, msingi utabeba mpaka watu watakaokaa katika ile nyumba. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo yule anaye design, yule anayetengeneza msingi ni lazima afikirie hayo mambo yote. Akishafikiria hivyo vitu, na ndio maana ukimwambia nataka kujenga nyumba, swali la kwanza atakalo kuuliza, unataka kujenga nyumba ya aina gani? Unataka kujenga nyumba ya kawaida au unataka kujenga nyumba inayoenda juu au unataka kujenga ghorofa? Kitu anachotaka kukijua ni kwamba atumie mbinu gani kutengeneza msingi utakaoweza kusustain, msingi utakaoweza kubeba lile jengo lililoko juu yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja? Maana ya pili ya msingi ni hii. Msingi ni mwanzo wa kitu. Msingi ni mwanzo wa kitu uliowekwa na watu waliokutangulia. Msingi ni mwanzo wa kitu uliowekwa na watu waliokutangulia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa naomba unisikilize vizuri. Dunia hii iliumbwa na Mungu ili iwe mwendelezo wa ufalme wake, lakini katika ulimwengu wa kimwili. Dunia hii iliumbwa na Mungu ili uwe mwendelezo wa ufalme wake, lakini katika jinsi ya mwili. Na kwa sababu Mungu alikuwa anataka kuendeleza ufalme wake, ili kulifanya jambo hilo litokee, kitu cha kwanza alichokifanya ilibidi aiumbe dunia. Wale wanaofuatilia habari za ufalme, falme huwa zina kawaida ya kutanuka. Kingdoms expand. Falme zina kawaida ya kutanuka. Na ili ufalme uweze kutanuka, kitu cha kwanza ambacho mfalme anakifanya, anatafuta eneo la kutawala. Akitafuta eneo la kutawala, hilo eneo analiita koloni. Tunaenda pamoja? Mungu ni mfalme, na kwa sababu ufalme huwa una kawaida ya kutanuka, alipotaka kuutanua ufalme wake wa mbinguni, alitafuta koloni. Hilo koloni alilitafuta kwa kuiumba dunia. Alipoiumba dunia, akamuumba mtu, ili yule mtu sasa atumike kama njia ya kupanua ufalme wa mbinguni duniani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini ili ufalme wa mbinguni uweze kuzaa matunda, ili mambo yaende vizuri katika dunia hii, ni lazima pawepo na mtu. Na ndio maana maandiko yanatuambia kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 5, Maandiko yanasema hivi, siku ile Bwana alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu haijainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Kwa hiyo Mungu alitazama katika dunia, akaona kwenye dunia kuna gap, akaona kwenye dunia kuna nafasi ambayo inamhitaji mtu, na kwa sababu hiyo nafasi inamhitaji mtu, ndiyo iliyokuwa motivation, ndicho kitu kilichomsukuma Mungu kumuumba mwanadamu na kumweka katika dunia ili aende akaifanya hiyo kazi. Tunaenda pamoja wapendwa? Amen. Na ukisoma ule mstari wa 7, maandiko anasema hivi, Bwana Mungu alipogundua kwamba anamhitaji mtu, maandiko anasema kwenye mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya sasa huyo mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Alipofanya kitu cha namna hiyo, mstari wa 15 maandiko yanaendelea nasema, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Tunaona mambo yafuatayo. Kwanza, Mungu aliona dunia inamhitaji mtu ili kazi ifanyike. Pili, akamuumba huyo mtu akamweka katika dunia ili aifanye hiyo kazi. Sasa unisikilize. Mtu aliyemweka ni mtu wa aina gani? Mtu aliyemweka wa kwanza alimweka mwanaume. Alimweka mwanaume. Sasa kwa nini Mungu amweke mwanaume kwanza? Kwa nini Mungu amweke mwanaume kwanza? Kwa sababu ukisoma kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza, unaona Mungu akiwaomba wote, mwanaume na mwanamke. Lakini hapa unaona Mungu akimtanguliza kwanza mwanaume. Ndiye aliyekuwa wa kwanza kupewa mwili na ndiye aliyewekwa katika nchi na ndiye aliyepewa maelekezo ya kulima na kutunza ardhi. Kwa nini Mungu amtanguliza mwanaume? Sababu ni hii. Mungu alikuwa anatengeneza msingi katika ulimwengu wa roho. Mungu alikuwa anatengeneza msingi katika familia. Mungu alikuwa anatengeneza msingi katika ulimwengu huu. Kwa lugha nyingine, Mungu alimuumba mwanaume ili awe msingi, na msingi ndio unaotangulia kujengwa. Msingi ndio unabeba kila kitu. Na ndio maana maagizo yote ambayo Mungu aliyatoa aliyapeleka kwa mwanaume. Na kwa sababu mwanaume ndio msingi, unisikilize vizuri. Na kwa sababu mwanaume ndio msingi, kitu chochote ambacho mwanaume anakifanya kinaenda kuathiri na vizazi vyake vyote. Msingi ukiwa na shida, jengo zima lina shida. Msingi ukikaa vizuri, kila kitu kinakaa vizuri. Kitu chochote ambacho mwanaume anakifanya hakifanyi peke yake, lakini anakifanya pamoja na vizazi vilivyoko ndani yake. Na ndio maana kosa ambalo Adamu alilifanya limetuathiri mpaka leo. Mimi na wewe hatujamuona Adamu kwa macho haya ya nyama, lakini makosa aliyoyafanya katika bustani ya Edeni yanaendelea kuathiri vizazi mpaka leo. Ni kitu gani kinatokea? Kwa sababu Mungu alipomtengeneza mwanaume, ndani yake aliweka nguvu ya kuwa msingi. Hebu ngoja nikuonyeshe kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ya 7 mstari wa 10. Ngoja nianze mstari wa 9. Maandiko yanasema hivi: tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa katika viuno, emsema viuno, alikuwa katika viuno vya baba yake. Hapo Melkizedeki alipokutana naye. Abraham alipokutana na Melkizedeki ambaye maandiko anasema alikuwa ni mfalme wa Salemu. Maandiko anasema Abraham alitoa sadaka, na sadaka ambayo Abraham alitoa, alitoa sadaka ya fungu la 10. Sasa Abraham alipokuwa anatoa sadaka, maandiko anasema ndani ya viuno vyake, maana yake kwenye mbegu zake za kiume, wale watoto waliokuwa wako ndani yake pia na wenyewe walishiriki kutoa ile sadaka. Tunaenda pamoja? Maana yake ni hii, sadaka yoyote ambayo mwanaume anaitoa, haitoi yeye peke yake, anatoa pamoja na watoto walioko ndani yake. Haitoi yeye peke yake, anatoa pamoja na uzao ulioko ndani yake. Haitoi peke yake, anatoa pamoja na watoto waliopo katika viuno vyake. Kwa hiyo kama akitoa sadaka kwenye nguvu za giza, uwe na uhakika ile sadaka hajaitoa yeye peke yake, lakini ameitoa pamoja na watoto waliopo katika viuno vyake. Kwa lugha nyepesi, akitoa mbuzi kwa mganga wa kienyeji au kwa mchawi, hata kama ameenda yeye peke yake kwa kujificha, ile sadaka ameitoa yeye pamoja na watoto waliopo katika mbegu zake za kiume. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 mstari wa kwanza, Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza, nataka nikuonyeshe kitu hapa cha muhimu sana. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu waliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, Msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Angalia mstari wa 6, maandiko yanasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala. Maandiko yanaweka koma, alafu yanaendelea kusema akampa na mumewe naye akala. Sasa angalia mstari wa 7, maandiko yanasema wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wako uchi. Kuna jambo la msingi sana nataka nikuonyeshe, unisikilize mpendwa katika Kristo Yesu. Unisikilize mpendwa katika Kristo Yesu. Mungu alipomuumba mwanadamu, alipomuumba Adam, alimuumba mwanaume, na nia na madhumuni yake ni yule mwanaume afanyike kuwa msingi. Tunaenda pamoja? Na kazi ya msingi ni kubeba kilichoko juu. Na kwa sababu Adam alikuwa ni msingi, chochote anachokifanya yeye anakifanya pamoja na wote walioko ndani yake. Akipokea uzima, uzima unaenda pamoja na wote walioko ndani yake. Akipokea kifo, kifo kinawafuata wote walioko ndani yake. Shetani alijua. Na kwa sababu alijua Mungu alisema na Adam moja kwa moja. Kwa sababu shetani anajua Mungu alisema na mwanaume moja kwa moja, akasema nikienda moja kwa moja kwake sitafanikiwa, nipitie kwa mke wake. Sasa maandiko anasema wakati nyoka anasema na mwanamke, mwanamke alipochuma lile tunda hakuna kitu kilichotokea. Soma maandiko yako. Mwanamke alipomega lile tunda hakuna kitu kilichotokea. Lakini alipompelekea mumewe, alipompelekea mwanaume, alipomega lile tunda, msingi umeguswa. Maandiko anasema mara macho yao yakafumbuka. Sio kabla ya hapo. Mwanaume alipogusa lile tunda, msingi ulikuwa umeguswa. Na maana yake vizazi vyote mpaka kizazi cha sasa kiliguswa siku ile katika bustani ya Edeni. Na ndicho kitu ambacho shetani alikuwa na kiwinda, kwa sababu alijua wazi kabisa ya kwamba huyu mtu sio mtu wa kawaida. Huyu ni mtu ambaye Mungu amempa nguvu ya kufanyika kuwa msingi. Kwa hiyo kama ninataka niharibu vizazi vinavyokuja mbele, kama ninataka nimzuie Masihi, yani Kristo Yesu, asije kuzaliwa, lazima niende nimpige kwanza mwanaume, kwa sababu nikimpiga mwanaume na yeye ni msingi na ndani ya viuno vyake kuna mbegu za kiume, nikienda kucorrupt mbegu zake za kiume, nikienda kucorrupt viuno vyake, oh, nina uhakika Masihi hawezi kuja, kwa sababu Masihi ni mtakatifu sana, hawezi kwenda katika viuno ambavyo viko corrupted, hawezi kwenda katika mbegu za kiume ambazo tayari zimeshachafuka. Kwa hiyo shetani alipoenda kumkamata Adamu, alienda kumkamata akijua kabisa huyu ni msingi, nikimwangusha huyu nimeangusha kila kitu. Tunaenda pamoja wapendwa? Amen. Mwanaume ni msingi, na ndicho kitu ambacho Mungu alikuwa amekikusudia. Jambo lolote ambalo mwanaume analifanya hafanyi peke yake, anafanya pamoja na uzao ulioko ndani yake. Sasa kuna vita katika uzao wa kiume. Shetani anajua, na ndio maana chunguza, chunguza. Wanaoongoza kwa wizi ni wanaume. Ninaomba wanaume muwe na amani, kwa sababu tunataka tupone. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Roho Mtakatifu ananipa hili somo, nimwambie Mungu, hili ni somo ni gumu, naweza nikapigwa mawe, lakini naomba msinipige mawe. Bwana asifiwe. Wanaoongoza kwa wizi ni wanaume. Wanaoongoza kwa ukorofi ni wanaume. Wanaoongoza kwa kutafuta miungu migeni ni wanaume. Vifo vingi vinavyotokea vinaua wanaume. Wanaoendesha magari kwa ustaarabu na kwa kufuata sheria ni wanawake. Wanaoendesha magari kwa fujo ni wanaume. Kwa nini? Ili waendelee kufa. Tunaenda pamoja? Maandiko yanasemaje? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki? Yes, kabisa. Shetani anashambulia msingi. Na ndio maana ukiangalia hii habari ya vifo, unaona kabisa kipindi ambacho Musa anazaliwa, waliouliwa walikuwa ni watoto wa kiume. Wakati Yesu anazaliwa, waliouawa walikuwa ni watoto wa kiume. Wote tunaosoma Biblia tunafahamu ya kwamba Mungu ni Mungu ambaye ni Mungu wa balance. Sasa hivi ukiangalia tafiti katika dunia hii zinakwambia kwamba wanaume ni wachache lakini wanawake ni wengi. Kitu gani kimetokea? Lazima kuna kitu kilitokea historically. Uzao wa kiume umekuwa ukishambuliwa ili uangamizwe, kwa sababu ukiangamiza uzao wa kiume umeangamiza kesho. Watu ambao ni wachache sana kanisani ni wanaume. Ni kitu gani ambacho shetani anakitafuta? Anatafuta msingi. Watu ambao wanaongoza kwa kuvuta bangi ni wanaume. Watu ambao wanajaza baa ni wanaume. Ni kitu gani ambacho shetani anakitafuta? Kanisa, sikiliza. Kuna kitu kikubwa sana ambacho anakitafuta.
Na ndio maana anajua kabisa akimkamata mwanaume kuna vitu vingi sana amevishika. Shetani anawinda msingi, anawinda msingi, anawinda msingi. Kuna matatizo ambayo watoto wako wanakutana nayo. Kuna matatizo ambayo wanakutana nayo katika maisha yako. Kosa halikuwa la kwako, lakini la baba yako. Nenda kazungumza na madaktari, watakwambia kitu hiki, au fanya utafiti, lakini ngoja nikusaidie. Damu ya mtoto sio damu ya mama yake. Damu ya mtoto ni damu ya baba yake, na shetani anajua. Na kwa sababu anajua damu ya mtoto ni damu ya baba, kwa hiyo nikienda kumvuruga baba, nimevuruga na kizazi chote kinachotoka kwa kufuata damu yake. Na ndio maana damu ya Yesu inaitwa ni damu takatifu, kwa sababu haikuungana na damu ya Mariamu. Damu ya Yesu ni damu ya Mungu mwenyewe. Na ndio maana inaweza ikaokoa, na ndio maana inaweza ikaponya, na ndio maana inaweza ikasamehe dhambi. Damu ya mtoto ni damu ya baba yake. Kwa hiyo kama mwanaume amebeba damu za watoto, maana yake shetani akimkamata mwanaume, akienda kumcorrupt mwanaume, maana yake anawaza katika mapana marefu, anawaza katika upana wake ya kwamba mtoto yote atakayezaliwa kupitia mbegu za kiume za huyu jamaa lazima atabeba damu yake, na kwa sababu damu yake nimesha corrupt, kwa hiyo hii corruption itaendelea kutokea hapa, itaendelea kutokea hapa, itaendelea kutokea hapa. Shida unayoipata si kwa sababu umekosea, lakini kuna mtu, kuna baba katika familia ambaye shetani alimkamata akaenda kwa kuibiaibia kwa mganga, akatoa sadaka kwa kujificha, na hakuna mtu yote aliyejua, lakini Mungu aliye hai ana macho. Na ndio maana hata Daudi anasema, niende wapi nijifiche na uso wako e Mungu? Nikienda mbinguni upo, duniani upo, kuzimu upo. Hakuna mahali popote ambapo mwanaume anaweza akafanya tukio baya na akajificha mbele za Mungu, hayupo. Roho Mtakatifu anaona, na ndio maana ameleta somo hili. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Sasa unisikilize. Haya ni maombi ya vita, na nimetaka tuanze hivi ili kukupa msingi wa mahali ambako tutaelekea kwa siku hizi nne. Tutakapokuwa tunaomba, ninaomba uombe katika mapana yote, usijihesabia haki. Tunaenda pamoja. Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili yeye akuinue na akukweze. Mindarabakos. Nataka tupate nafasi ya kufanya maombi, lakini nataka tuombe maombi ya kuomba rehema. Nataka tufanye maombi ya kuomba rehema kwa dakika kidogo, alafu Mungu akupe nguvu ya kuendelea kuyafanya hata ukifika nyumbani. Bwana asifiwe.
Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake sitakana ni neno.
Ninaomba ufunike macho yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunataka tuende mbele za Mungu kuomba Mungu rehema katika jina la Yesu. Sema maneno haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nasogea kitini pako kwenye kiti cha rehema, nikiomba toba na rehema kwa ajili yangu na kwa niaba ya wazazi wangu na kwa ukoo wangu. Ninaomba rehema kwa jambo lolote tulilolifanya lililo kinyume na mapenzi yako, lililokukasirisha Mungu. Ninaomba rehema e Bwana. Ninaomba unisamee mimi. Ninaomba utusamee kama familia. Ninaomba utusamee kama ukoo.
Ninaomba toba na rehema e Bwana, katika jina la Yesu. Ninaomba rehema, ninaomba rehema pale nilipofuata mashauri ya wasio haki na nikasimama kwenye njia ya wakosaji na nikashindwa kuisikia sauti yako, nikashindwa kutii maagizo yako. Mungu ninaomba rehema, Mungu ninaomba rehema, Mungu ninaomba rehema, ninaomba rehema kwa vizazi vilivyotangulia, kwa vizazi vilivyotangulia, kwa kutumikia miungu mingine na kukukataa wewe Mungu, kiasi ambacho hasira yako ikawaka kwetu, ikawaka kwenye familia yangu, ikawaka kwenye ukoo wangu. Mungu ninaomba rehema. Ghadhabu yako ni ya haki, ghadhabu yako ni ya haki, lakini nanyenyekea chini ya kiti chako, lakini nanyenyekea chini ya kiti chako nikiomba rehema. Ninakusihi Mungu, geuka katika hasira yako kali, ukanihurumie, ukahurumie familia yangu, ukahurumie ukoo wangu, ukatusamehe Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakuomba e Bwana, uisikilize dua yangu, usikilize maombi yangu na uyakubali maombi yangu. Ninakuomba Mungu uniokoe na wote wanaonitafuta, na wote wanaonitafuta ili kunitenda mabaya. Ninaomba unifiche ubavuni mwako, ninaomba uniepushe na mabaya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba e Mungu, usikae mbali na mimi, usiniache, unishike kwa mkono wako, unitegemeze kwa fadhili zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba rehema kwa kulivunja agano lako na kwenda mbali na wewe. Ninaomba rehema, ninaomba rehema kwa kutotembea kwenye njia yako. Ninaomba unisamehe maovu yangu yote, maovu ya baba zangu, maovu ya babu zangu. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba utazame mateso yangu, ninaomba utazame mateso yangu na tabu zangu zote, na unisamehe dhambi zangu zote katika jina la Yesu. Ninakuomba e Bwana, usinifiche uso wako, usinifiche uso wako, wala usijiepushe nami, wala usijiepushe nami, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maana sina msaada mwingine, sina tegemeo jingine isipokuwa wewe peke yako, isipokuwa wewe peke yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Mungu, wewe ni Mungu mwingi wa rehema, wewe ni Mungu mwingi wa rehema, wewe ni Mungu mwingi wa rehema. Ninakuomba usiniadhibu, ninakuomba usiniadhibu, ninaomba usiadhibu familia yangu, ninaomba usiadhibu watoto wangu, ninaomba usiniadhibu na mimi, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu katika jina la Yesu. Mwambie Mungu maneno ambayo unataka kumwambia katika jina la Yesu. Kwa hizi dakika kidogo, rimandarabashata. Mungu, tunaomba rehema mbele ya kiti chako, tunaomba rehema kwenye madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jambo lolote e Bwana ambalo tumeenda kinyume na mapenzi yako, yawezekana babu yetu hakwenda sawa sawa na mapenzi yako, yawezekana bibi zetu walienda kinyume na wewe, waliabudu miungu mingine, walitoa sadaka kwa mapepo na majini, na leo hasira yako e Bwana, oh, ikitizama ile dhambi hasira yako inawaka, lakini damu ya Yesu Kristo iliyotusamehe inanena maneno mazuri katika maisha yetu. Tunaomba e Bwana, ile damu yako iliyomwagika ikanene msamaha kwa ajili yetu, ikanene ushindi kwa ajili yetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hao baba wote waliokutana na nguvu za giza na zikawaweka mateka, oh, kiasi ambacho e Bwana na sisi tumepata mateso kwa sababu yao. Mungu, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Inawezekana Mungu, kuna mambo ambayo kwa kweli shetani anao uhalali, kuna mambo ambayo kwa kweli shetani amejipatia uhalali. Mungu, ninaomba rehema zako, ninaomba rehema zako. Inawezekana kuna mateso, inawezekana kuna magonjwa ambayo tunaumwa katika maisha yetu, na shetani amejipa uhalali kwa sababu ya makosa yaliyofanyika, na shetani amejipa uhalali kwa sababu ya dhambi iliyofanyika. Mungu, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Robo mamamandu, robo samamandu, rimomo Roboko rimamando robo. Wewe ni Mungu unayejua kusamehe. Rimomo simamando robosika. Chini ya kiti chako cha rehema tunaomba toba robobo simamamando robokokosa. Romamama mamamando robokoko rimamamando robosika. Imamamando rimomo samamando robashapa. Ramamamando rimomo rimomo. Wo rimo wo rimo wo rimo. Rimo samomo rimo ndaramamando. Wo rimomo rimomo rimomo. Oh rimomo rimomo. Rimo samomo rimamando. Oh rimomo samo rimamando. Rimama samamando. Ya papa mamando rimomo. Oh rimos. Imandarabakos. Mungu rimandarabashiba kamandarabakos. Baba, katika jina